Daniel Kariuki, KTN News.
Na wenyeji wa sehemu ya Dis Al-Shahio na Libakle, kaunti ya Garissa, wanalalamikia kampuni za uchimbaji madini aina ya gypsum sehemu yao ambazo wameachia athari chungu nzima kwao na mifugo baada ya kukamilisha miradi hiyo. Wakizungumza na wanahabari, wakazi hao wamesema juhudi zao kushinikiza kampuni hizo za madini kufungwa zimeambulia patupu.
Nimepata panya njiani. Nilikuwa naelekea madogo, nimetoka huku.
Mafugaji hawa anapata shida, ngamia anaanguka haionekani, mbuzi anaingia. Sasa hata juzi juzi watoto wameingia kwa shimo, amelala siku mbili, na watu ya gypsum mahali mengi sana hajafukisha, na ile nyasi imepotea, kitu ya kula ng'ombe mnyama inakosekana. Sisi tunatumia salamu serikali ya Kenya ambayo ndugu yetu Dekow Mohamed Barrow ikiwa mbunge ya Garissa. Sisi tunasema tunataka usaidizi mengi sana kwa upande ya shida ambayo imetuletea watu ya gypsum.
Jamaa wako hapa ile karibu ile jamaa ile pora kama hii. Watu nakuwa mnasema hameni, habara kalia hapa. Hameni kabisa, hama kabisa hii. Kwa nini unakaa hapa? Sisi nataka kuchimba hapa tu. Jamaa ingine inakuja huko. Sasa naanza kuchimba tena. Hapa kuchimba. Hapa huko kuchimba. Pande ile ya kulia ile nachimba. Sasa shida yetu ni sababu ni mingi sana baba.
Wakati maji naingia, watoto yote naingia maji, abana huwezi kula hapa, abana huwezi kunya, abana huwezi kunya hapa. Ni mahali anaanguka mbuzi, kila kitu anaanguka, ngamia, mbuzi, gombe, watoto, watu. Sasa iko shida nyingi pale, hakuna mahali ya kupita hapo.
Na kamati ya bunge kuhusu uwekezaji na biashara imeisifu hatua ya serikali kuwekeza kima cha shilingi